Utawale Yesu, utawale. Karibu, karibu Yesu, utawale, utawale Bwana, utawale, utawale, utawale. Karibu Yesu, karibu Yesu, utawale.
Baba, wewe ni Mungu. Hebu mwambie Mungu atawale moyoni mwako, atawale maisha yako, atawale ibada hii. Tukamwone Mungu. Hebu sema na Mungu asubuhi ya leo. Baba, wewe ni Mungu uishiye milele. Tazama Bwana, asubuhi ya leo watoto wako tumekusanyika hemani mwako Bwana, tukitamani Bwana kusema na wewe, tukitamani kuzungumza na wewe Jehova mfalme wa amani. Tunatamani e Mungu wetu na Baba yetu, tukuone wewe peke yako Bwana maishani mwetu. Mioyo yetu e Bwana ina kiu na wewe Bwana, ina haja na wewe Jehova mfalme wa amani. Tuna haja na wewe asubuhi ya leo Mungu wetu na Baba yetu. Tazama Bwana, watoto wameingia hemani mwako Bwana. E Mungu wa mbingu na nchi, Jehova mfalme wa amani, tawala maisha yetu Bwana, tawala ufahamu wetu e Mungu, tawala Bwana kila moja moja, Jehova mfalme, tawale mama yule Bwana, tawale baba yule e Yesu, tawala vijana wa kike na kiume e Bwana, tawala e Mungu wetu na Baba yetu na watoto wetu Jehova mfalme, katika jina la Yesu Kristo Mungu la hai. Baba, tunajiachilia mikono mwako Bwana, tunajiweka wakfu kwako e Bwana. Ibada hii e Bwana, tukuone wewe peke yako Bwana, onekane katikati yetu Jehova mfalme, tukuinue wewe peke yako Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya hatua iliyopita. Asante Bwana kwa ajili ya ratiba nzima. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya kila moja moja. E Bwana Mungu wetu na Baba yetu, tunajiachilia mikono mwako Bwana, tunaachilia mikono mwako ratiba nzima itakayoendelea mahali hapa Bwana. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akasema na kila moja moja, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shangilie Yesu, makofi mengi. Hebu ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu, tukamfurahie Bwana ambaye ametuamsha salama leo. Mshangilie Yesu, makofi mengi.
Mateso ya Yesu msalabani, mtini tujifunze. Mateso ya Yesu msalabani, mtini tujifunze. Mateso ya Yesu msalabani, mtini tujifunze. Mateso ya Yesu Kwake Yesu tumekombolewa, tumekombolewa.
Tumekombolewa kwake Bwana,
Kwake Yesu tumepatanishwa, tumepatanishwa.
kwake Yesu tumepatanishwa, tumepatanishwa.
Wanazo nguvu Yesu, ujana wangu nakupa wewe ili nikutumikie.
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Mesia, hakuna kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Mesia, hakuna kama wewe.
Unawapenda na wazee Yesu, unawapenda na watoto Bwana, unawapenda na wababa Yesu, unawapenda wanawake watangazao habari njema, unawapenda na wazee Yesu, unawapenda na watoto Bwana, unawapenda na wababa Yesu, unawapenda wanawake watangazao habari njema. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Mesia, hakuna kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Mesia, hakuna kama wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Mesia, hakuna kama wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe peke yako Mesia, hakuna kama wewe.
ni wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Haleluya! Yes.
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe uovu na kuiponya nchi yao. Uponyaji wa nchi, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa familia, uponyaji kiuchumi unahitaji unyenyekevu wako. Amen. Sasa tutasimama, tutakupa maelekezo machache kwenye maombi. Naomba usimame. Hakuna mtu ambaye yuko hapa kwa nguvu zake. Hakuna mtu ambaye yuko hapa au amefanikiwa kwa sababu ya akili alizonazo nyingi ama ujuzi ulionao mkubwa wa kufanikiwa. Kila kilichofanyika ni Mungu amefanya, na hakuna wema uliopita wema wa Mungu. Huna chochote unaweza kusema mimi nimefanya vizuri kwa Mungu, Mungu akanipa kuwa hapa. Kwa tunapofika kwa Mungu tunajinyenyekeza kwamba Mungu umenipa neema ya kutoa, ninakushukuru, sikustahili. Umenipa neema ya wokovu, sikustahili. Umenipa maisha nilionayo, sikustahili. Hata kama huna fedha, lakini basi una afya njema, hukustahili, ni Mungu amekustahilisha. Kwa utaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, sistahili mbele zako. Jinyenyekeze kwake. Yaani hivi nilivyo sikustahili, maisha nilionayo sikustahili, huduma nilionayo sikustahili. Mungu ni wema wako, ni neema yako, ni haki yako peke yako. Sina cha kujivunia. Watoto nilionao sikustahili. Pokea utukufu na heshima. Haleluya, haleluya. Fungua kinywa chako. Baba, wewe ndiwe mfalme mkuu. Ramasakarabo yakatea lekete makasikitia mandorobo kosharaba letia masakarababo. Baba wa mbingu na nchi, tunanyenyekea.
Mbele ya mkono, chini ya mkono wako. Tuko hapa, lakini wako wengine wako mahospitalini, wako wengine wametundikiwa oxygen. Baba, mimi ni nani hata niwe hapa? Wako wengine ambao hawajala leo, wamekufa na njaa. Mimi ni nani hata leo ninakula? Baba, mimi si bora kuliko hao waliokufa, si bora kuliko wale wengine wenye hali fulani ngumu. Sina cha kujivunia, sina chochote cha wema nilichokifanya ambacho naweza kusema kwa hiki ndio maana niko hivi. Hii ni neema yako Baba wa mbinguni. Wako ambao wamepata ajali, wamevunjika vunjika, lakini mimi sikustahili Bwana. Baba umenistahilisha, Baba umenistahilisha, najinyenyekeza kwako Baba. Kama kanisa kwa pamoja tunajinyenyekeza kwako, Mungu wa neema, Mungu wa utakaso, Mungu wa utakaso. Sikustahili watoto nilio nao, wako wengine wametamani watoto hawajawapata. Si kwamba mimi ni bora kuliko wao, sikustahili huduma niliyo nayo. Wako wengine wametamani huduma lakini hawakupata. Mimi si bora kuliko wao. Kila nilicho nacho Bwana sikustahili. Hii ni haki yako ya msalaba, hii ni haki yako ya msalaba. Bwana, nakupa utukufu Baba, nakupa heshima. Sio kwamba nilitoa sana, sio kwamba nilitumika sana, sio kwamba nilifanya vyema sana kuliko wengine. Ni msaada wako, ni neema yako. Meribosakarama yeketemasanda rikamakosama likikamayasika orabosama likamayasotera yemantarababobosaya. Yule toashi akasimama kwa mbali akisema, Bwana, sistahili mimi mwenye dhambi. Yo Bwana, ulimtakabari na wakajirudi nyumbani amepewa mahitaji. Naomba niwe sehemu ya yule mtoza ushuru Bwana ambaye hakujihesabia haki, nisiwe Farisayo aliyejihesabia haki kwamba anastahili, kumbe hakustahili. Baba, nanyenyekea kwako. Shukuru Bwana kwa afya njema. Pe Bwana utukufu kwa elimu yako. Pe Bwana utukufu kwa afya njema, akili njema aliyokupa. Pe Bwana utukufu. Usijaribu kuangalia vitu vilivyopita. Pe Bwana utukufu. Iko nguvu katika kunyenyekea, uko uponyaji katika kunyenyekea, iko nguvu katika kunyenyekea, uko uponyaji katika kunyenyekea, uko kuinuliwa katika kunyenyekea. Mungu anakaa na wenye roho iliyotubu na kunyenyekea ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na mioyo yao waliotubu. Rapo kushanda rika makasana rika koraposa rika parakase rekekerebo yama rika mayase rikikamakarapapa yekekereboboko ikikiriamatarabobo yabosakarababa ikatamasaka rikikamakoko rikimatorabo rikilibatoramasaka yababababa remasanda rikamasaya ripokoria baba ripakorabababa yebosa baba ye rika rikemakasapa likapaliko kosamanda limasondolobobosa rikikiria baba. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, litukuze jina lake. Uko uponyaji katika hili, iko nguvu katika hili. Bwana nakubadilisha katika hili, jambo jipya linatendeka katika hili. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atakuinua, atakuinua asubuhi ya leo, atakubariki asubuhi ya leo, atalitukuza jina lake kwako asubuhi ya leo. Rikamakosanda rikaboshaka rikipola sika rimantorababo rapapabababa rikipelekeshanda rabobosaya mandoroboka rikaparika kasamanda rabosa. Neema yako Bwana Neema yako Bwana yanitosha, neema yako. Yes, rabo sikaraba sika. Endelea kumimina moyo wako, moyo wako usijivune, moyo wako usiinuke. Neema yako Bwana yanitosha, neema yako Bwana yanitosha, neema yako yeah. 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 Fadhili zako Bwana zanitosha, fadhili zako Bwana zanitosha, fadhili zako yeah. Yanitosha, yanitosha. Yeah. Yes. Inua mikono yako juu. Chombo kitulie kwanza. Inua mikono yako juu. Unapofika mahali huwezi, unajisalimisha. Hebu jisalimishe kwa Bwana asubuhi ya leo. Huwezi kuendesha ndoa yako mwenyewe, huwezi kuendesha biashara yako mwenyewe, huwezi kuendesha huduma yako mwenyewe. Jisalimishe kwa Bwana, mwambie Bwana, siwezi, sina akili ya kuvuka hapa, sina uwezo wa kuvuka hapa, sina uwezo, sina namna yoyote ya kutoka hapa, nimejisalimisha kwako. Ndio ishara ya kuinua mikono kumwambia Bwana, nakuhitaji, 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 nakuhitaji. Hali yoyote unayopitia ni Mungu tu, ni Mungu tu anayeweza kukuvusha, ni Mungu tu anayeweza kupigania, ni Mungu ndiye anayeweza kupigana. Umejaribu kupigana juu ya adui zako, lakini umeshindwa. Jisalimishe kwa Bwana, mwambie Bwana, sasa nainua mikono hapa, nimekwama. Unajua, Petro akamwambia Bwana, hapa nimesumbuka usiku kucha, sijapata samaki. Bwana, kwa neno lako nitafanya. Nimeamua kujisalimisha, akili yangu imeshindwa, nimejaribu kila namna, kwa ujuzi wangu wa kuvua samaki imeshindikana, kwa ujuzi wangu wa kutafuta kazi imeshindikana, kwa elimu niliyo nayo hata vyeti imeshindikana. Bwana, najisalimisha kwako. Niende kwa nani Bwana ili nipate uzima? Niende kwa nani Bwana ili nifunguliwe? Niende kwa nani Bwana? Ni wewe tu, ni wewe tu maishani mwangu. Rikamasatarabo rikamasakarabo baba bashandarabo iketerebokosanda mantaraba baba baba riketerebobosanda yamantarabo. Ukasema tukutumaini wewe kwa moyo mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu. Baba, akili zetu hazina matunda kwa lolote. Baba, akili zetu hazina matunda kwa lolote, hatuna namna tunaweza, ni wewe unaweza Bwana. Niepushe na kinywa cha majivuno, moyo wa majivuno. Sina chochote, sina uwezo wowote Bwana mbele yako Bwana, sina nguvu yoyote mbele yako. Hata ungeamua dakika moja unaweza kuniondoa, wala hakuna kukuuliza. Ukiamua dakika moja unaweza kufanya chochote chema ama si chema. Baba, tunainua mikono yetu tukisema ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe tu Yesu, ni wewe.
Masayama. Wakati wetu tumejiona tuna haki ya kutendewa, kumbe hata hatuna haki yoyote mbele zako, hatuna haki mbele zako. Sisi ndio wale wakosaji, sisi ndio wale walionena mabaya, sisi ndio wale waliowaza mabaya. Sisi Bwana Mosaya rikoya saka tebasete makasiba yamaya sobo kose rimakaza baya koseke rikie rikibakora masanda lilibakori bobobo yebo ye baba baba baba, tumeomba muda mrefu Baba, tumetaabika muda mrefu Baba, tumetaabika usiku kucha, kumbe tulitegemea akili zetu tukakwama, tulitegemea akili zetu kama wale wanafunzi kwenye mashua walikwama, lakini waliposema Yesu ni rehemu, ndipo ambapo walishuka. Wana wa Mungu, leo tunasema hatuwezi chochote. Masakarabo Ramandoria baba baba Rikamasakarabo bobo Ribosakaramantoria baba Rikiriboshatamasikarabo Rimaya sika masakara babo bosaya Ribaya sete ribo bokoria babosa karabo bobo Baba bashere mantarabo shika likata masakarabo likitira masakarabo yamantoraba bobosa likiti basokoraba baba baba likipaliko kosakara baba baba shika Baba sikiria mandoria baba bobo, najinyenyekeza kwako Bwana. Mimi si bora kuliko hawa waliosimama mahali hapa. Baba, najisalimisha kwako. Sina wema ila utokao kwako, sina nguvu ila zitokazo kwako Bwana. Sina chochote nachoweza katika kusanyiko hili. Baba sakarabobosa masakarabobosaka rikikora baba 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 sika bando rikama ya sika raba baba baba. Umesema unakaa na mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea. Bwana, nanyenyekea kwako, nipe kibali tena asubuhi ya leo, nipe kibali tena asubuhi ya leo Bwana, sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe Yehova. Watoto wako ukawastahilishe tena asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako Bwana kuponya, nyosha mkono wako Bwana kufungua, nyosha mkono wako ukijibu Yehova. Asikio rikamase riobosanta rabobosa.
Sianguke kwenye mikono ya adui, acha nianguke kwenye mikono yako. Kimbia hapa mbele, njoo angukia miguuni pa Bwana. Mikono ya Bwana hata kama anatuadhibu tunakuwa salama. Sogea mbele, anguka kwenye mikono ya Bwana. Mikono ya Bwana ni salama kwako. Mikono ya Bwana imebeba neema. Kuliko tuangukie kwenye mikono ya wachawi, tuangukie kwenye mikono ya watesi, acha tuanguke kwenye mikono ya Bwana. Mikono ya adui haitupi usingizi, mikono ya Bwana ni salama. Kuliko uanguke kutoka kwa mikono ya Mungu, heri uangukie kwenye hii mikono. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Tukitoka kwenye hii mikono tunaenda wapi kama sio kuangamia? Yawezekana umelishwa usiku, umeteswa kwenye ndoto, angukia kwenye mikono ya Bwana. Yawezekana unateswa na maadui na kila siku unapambana uone mpenyo, anguka kwenye mikono ya Bwana. Yawezekana umetaabika, huna mtoto, huna watoto, unatamani, anguka kwenye mikono ya Bwana. Mkono wake sio mfupi hata ushindwe kuokoa, sikio lake si zito hata lishindwe kusikia. Rikiboya sana rimakarababa rimantare baramatoria babo. Mikono ya faraja ni ya Yesu peke yake. Barama ya sekeriaba rimasantaramantoribosa. Baba ribusa. Baba, mioyo yetu inasema bila wewe hatuvuki hapa Bwana. Bila wewe hatuwezi kufanya chochote. Ulipoamua Israeli walitoka Misri, hata leo unaweza kuamua Bwana. Ulipoamua kupitia jiwe moja, Daudi alimpiga Mungu akiamua leo maisha yako yanabadilika. Habadilishi mtu kwa muda mrefu, sekunde moja anaweza kubadilisha machozi yako yakageuka furaha, yakageuka kicheko. Ni mikono yake ndio salama. Mikononi Wa kudumu huko kwake. Kinywani mwako Bwana, uweponi mwako Bwana, mikononi mwako tunaweka roho zetu, tunaweka nafsi zetu, tunaweka kazi zetu, tunaweka ndoa zetu, tunaweka huduma zetu, tunayaweka maisha yetu Bwana mikononi mwako, mikononi mwako. Baba, kutana na kila mmoja wetu. Mwingine amehujumiwa na shetani. Ni wewe unayemuinua mnyonge kutoka chini, unayempandisha mhitaji kutoka jalalani na kumketisha na kumketisha na kumketisha. Ni wewe uliyejibu maombi ya Ana kwa siku moja tu. Ni wewe uliyejibu maombi ya Sara kwa siku moja. Ni wewe yule jana na leo na hata milele, hujabadilika. Asiwepo kwenye madhabahu na kanisa hili ambaye Bwana anaingia na matatizo yake na kuondoka nayo. Asiwepo mwenye taabu ya muda mrefu ambaye amenyenyekea kwako. Neema yako shabo shikirabo. Bwana, toa malisho yako. Ninaomba uponyaji wako, ninaomba miujiza yako. Ponya magonjwa sugu yaliyotesa watu, ponya yale ambayo yamekuwa msiba. Leta uponyaji wa ndoa, e Bwana. Leta uponyaji wa nafsi, leta uponyaji wa maisha ya watoto wa Mungu. Shama sakarabo rapa ya kori kakasanda. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. Yeah.
Taratibu. Oh, yeah. Haleluya. Wanasifa, shika maiki. Haleluya Mwokozi. Kama umeingia hapa hujaokoka, songa hapa mbele. Umeingia hapa bado hujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma, chukua hatua, njoo patana na Yesu. Ya Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Karibu mbele, unayetaka kumpa Yesu maisha yako. Ya Mwokozi. Haleluya. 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 Kama uko mwingine unataka kumpa Yesu maisha yako, songa hapa mbele. Haleluya Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Mwokozi. Haleluya. Yeah, yeah, yeah. Ya Mwokozi. Unajua umeokoka lakini huna wokovu mzuri. Wokovu wako hauko sawa. Songa hapa mbele, tengeneza na Bwana. Hii ni nafasi, ni sehemu ya kunyenyekea kwako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ya Mwokozi. Haleluya. Yeah. Hale, hale, oh. Haleluya. Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Mwokozi. Inua mikono yako. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa siku ya leo, umenipa nafasi ya kuwepo nyumbani mwako. E Yesu, ninakuja kwako. Asante kwa neema ya wokovu ulioiachilia msalabani. Yesu, nanyenyekea kwako. Nimeamua kutubu leo. Nimeamua kuacha mabaya. Nimeamua kupokea Yesu. Karibu ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha laana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo maisha yangu yote nayaweka mkononi mwako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Naung'oa ule ufalme wa giza ndani yako. Yesu, ingia na ufalme wako na nguvu zako, na nguvu zako. Yesu, ingia na nguvu zako, ingia na ufalme wako, ingia na ufalme wako, ingia na ufalme wako. Mapepo na majini hamna nafasi ya kumtawala tena. Toka, achia, toka, achia, achia maisha yake, achia nafsi yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikataba iliyofungwa ndani ya ubinti leo, ufalme wa Yesu, ufalme wa Yesu, ufalme wa Yesu unapita kushughulika na piga hiyo madhabahu iliyotesa nafsi yako, piga hiyo madhabahu ya kipepo, aina ya vyakula ulivyokula, ndio mapepo kwenye tumbo, kwenye kitovu, mapepo kwenye kitovu, toka, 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 achia, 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 katika jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ukafunuliwa kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Haya. Veronica, namfahamu? Namfahamu? Basi naomba unilee. Kila mara nitakuwa nakuuliza. Sawa? Na baada ya ibada muone sawa. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Naomba ufungue. Wangapi wana madaftari? Madaftari. Basi naomba ushike daftari lako. Taanza kwa kuandika. Nina neno muhimu sana, na hapa mbele kuna vitu Mungu anaenda kuviachilia pia kwenye maisha yako. Kutokea leo hutakuwa wa kawaida. Sema amina. Haleluya. Ujumbe ambao ninao, kichwa cha habari, naamini umeshashika kalamu na daftari, na ninataka kushauri au kutoa maelekezo pia. Kila mshirika wa kanisani atafute either notebook kubwa, ile diary kubwa, ama tafuta kwaya 4 counter book, kati ya hivi viwili, ile diary kubwa kabisa, ama utafute kwaya 4. Haya masomo unayochukua saa ingine unapotezea potezea huko, hapana, nenda na mtiririko. Amen, amen. Labda kama hujui kuandika na kusoma. Ujumbe unasema mpendeze Mungu na wanadamu. Ujumbe unasema mpendeze Mungu na wanadamu.
Mungu alinipa jumbe kama mbili hivi, na wa kwanza alionipa ni huyu, yule anayerekodi mpendeze Mungu na wanadamu. Lakini huko mwingine pia alionipa ambao ni wa kurudisha kwenye kusudi. Kuna watu wametoka, tafundisha kwa wakati wake, uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na una mambo mazito sana. Sasa mpendeze Mungu na rudia tena, tuseme pamoja. Rudia tena. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Na mtu akipata apewe mic asome.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Soma tena.
Matendo sura ya 2 mstari wa 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa hiyo walimsifu Mungu na kufanyaje? Na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa. Si kwamba tu walimpendeza Bwana, ila alimpendeza Bwana. Kwa ni muhimu sana. Fungua Luka 2:52. Haya ni maisha ya Yesu pia, ambaye tunajifunza kwake, ambaye ni kielelezo chetu, na maandiko yanatuambia na yeye alifanyaje.
Luka
Kitu ambacho kanisa limepoteza tunahitaji kukirudisha. Soma Luka 2:52.
2:52. Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Sema Yesu akaendelea katika hekima, akazidi kuendelea katika hekima.
Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Na kimo.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Akimpendeza
Mungu na wanadamu.
Mungu na nani? Mambo mawili ya msingi ambapo ndio somo letu kwamba mpendeze Mungu na nani? Na wanadamu. Swali la kwanza, nini maana ya kumpendeza Mungu na wanadamu? Nini maana ya kumpendeza Mungu na wanadamu? Hili ndio swali letu la kwanza. Na wakati ni tutaendelea kuangalia hili swali, nisikilize. Mafanikio yako, kama utaandika utangulizi, mafanikio ya mtu yako kwa Mungu na wanadamu. Ushike hilo. Hata kama utasahau mengine, mafanikio yako yako kwa Mungu na nani? Na wanadamu. Yaani wewe sema mimi nampendeza Mungu, uwapendeze wanadamu, afu ukategemea Mungu naye hutumia wanadamu. Unaelewa ninachosema? Tuko sawa? Kwa hiyo kama hujashika hizo kanuni mbili, utasota sana, utateseka sana. Hello. Kuna mtu ambaye anaweza akaamriwa afanye kitu kwako, lakini kwa sababu hapendezwi na wewe itamgharimu. Nakaangalia Yona alivyotaka kuwana wa Ninawi waangamie kwa sababu hakupendezwa nao.
Kama si Mungu, rehema za Mungu, wana wa Ninawi walikuwa wafe. Alikimbia kabisa ili wafe. Kuna mtu ana hela yako ambaye angepaswa kuwa msaada wako, lakini ile pesa ameizuilia kwa sababu humpendezi. Na ndio maana nimejaribu kutafiti pia, mtu yeyote ambaye ni adui yako ni vigumu sana Mungu kumtumia kwa maisha yako kwa mema. Na hata kama atakuwa mambo anayokutabiria na kukuotea, atakuotea mabaya tu. Atakuwa tu huyu nimeonyeshwa anakufa, nimeonyeshwa hiki, kwa sababu ndani yake hamko sawa. Tutaangalia mengi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni nini? Kumpendeza Mungu pamoja au Mungu na wanadamu. Jibu lake ni kibali mbele za Mungu na wanadamu. Ni kibali. Ni kibali mbele za Mungu na wanadamu. Huku ndio tunasema huyu mtu amempendeza Mungu na wanadamu. Kibali mbele za Mungu na nani? Na wanadamu. Tayari hapo? Tafsiri nyingine ya kibali tunasema ni kukubalika. Naposema huyu mtu ana kibali, maana yake anakubalika. Ndio maana adui akitaka usifanikiwe, usiolewe, usipate wateja, huduma yako isikubalike, anaachilia roho ya kukataliwa. Hii roho ya kukataliwa inakufanya usikubalike. Kila unakoenda unashangaa watu hawakupendi. Unasema mimi hawanipendi. Yaani mpaka unajishtukia kwamba mimi sikubaliki. Tafsiri nyingine ya kibali ni kupata neema. Kupata neema. Na nilipokuwa na tafakari neema, neema inazaa upendeleo. Ni upendeleo wa kipekee. Neema ni kitu ambacho hukustahili lakini unajikuta umestahilishwa. Na Biblia inasema heri kuchagua neema na jina lililo jema kuliko fedha na dhahabu. Neema inakupa mahitaji. Neema, Biblia inasema wanyenyekevu wanapata neema. Lakini kwenye Ibrania naongea, sitaki iandike kwa sababu sio pointi yangu. Anasema tukikaribia kiti cha neema tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maana yake neema ya Mungu ikitembea na wewe vinawezekana. Mariamu anaambiwa salamu uliyepewa neema. Ni kibali. Haleluya. Bwana yu pamoja nawe. Lakini ni upendeleo maalum. Kibali ni upendeleo maalum. Huwezi kuwa na upendeleo maalum pasipo kibali. Unaweza ukawa kazini ukapata upendeleo maalum, maana yake ni kibali ulicho nacho. Haleluya. Kuna vitu unafanyiwa wengine hawafanyiwi. Kuna fursa unapewa wengine hawapewi. Kibali. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kutambulika. Kutambulika. Hii nayo ni kibali. Unasema kumpendeza Mungu na wanadamu. Kuna kule pia kuna kuzaa, kunazaa neno kutambulika. Kutambulika. Sikiliza, nilikuwa na tafakari vitu vingi tu. Kwa nini unakuta kijiji kizima, kata nzima au tuseme kijiji kizima kinaamua kumchagua mtu mmoja awe mwenyekiti? Wanashindana ila mmoja anachukua. Kuna kibali ambacho saa Hawaambiani, kiko mioyoni. Hicho ndicho unachohitaji, kibali chako mioyoni mwa watu, upate kibali, ili kukitokea fursa hawatamtafuta mwingine, watakutafuta wewe. Si ungesema amina?
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Lakini tafsiri nyingine ya kumpendeza Mungu ambayo nimesema ni kibali, ni kuruhusiwa. Kibali ni kuruhusiwa. Nimesema kumpendeza Mungu na wanadamu ni kibali mbele za Mungu na nani? Na wanadamu. Ni kuruhusiwa. Nasema una kibali cha kuingia hapa. Nani amekupa kibali? Maana yake huna kibali, ukiingia unapata shida. Okay. Mpaka hapo nimeeleweka. Sasa unaweza ukaweka na kadhalika kwa sababu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, wakati ananiandalia yule msomaji, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, tutaangalia neno au kujionyesha ama kujionyesha kuwa umekubalika mbele za Mungu. Maana yake kuna hatua fulani fulani zenye kukupeleka kukubalika. Uzichukue hizi hatua. Maana yake sio kila mtu amekubalika. Sasa sikia, Mungu anasema, naomba usome hiyo.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15.
Ndio,
Jihadhari kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
sio jihadhari, rudia tena.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Jitahidi kujionyesha. Mgeukie mwenzako mwambie, jitahidi kujionyesha
Jitahidi kujionyesha
kuwa umekubaliwa na Mungu.
kuwa umekubaliwa na Mungu.
Unajua maana yake nini? Kuna watu wanajionyesha kukubalika na watu. Mtu anaweza akakukubali akakuterminate. Okay. Lakini ukikubaliwa na Mungu ni salama rohoni mwako. Haleluya. Kuna wakati hata watu wanakupinga, watu wanakudharau, watu wanakukataa. Usipate shida. Nenda kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Utakapokuja mbele yao, hata kama wakukubali, watakapomuona Mungu kwako watakukubali bila kutaka.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Waone kwamba Mungu anakukubali hata kama wao hawakukubali.
Amina.
Mwambie mwenzako, jionyeshe umejikubaliwa na Mungu.
Jionyeshe umekubaliwa na Mungu.
Tuko sawa?
Amina.
Tuko sawa?
Amina.
Na nisikie mtu wa Mungu, neema ni ya ajabu sana. Kibali ni cha ajabu sana. Yaani kinaweza kikakuletea heshima hivi. Sisi wengine tulikuwa, sijajua wale waliokuwa mashuleni, tulipewa na majina ya ajabu. Wangapi wamewahi kupewa na majina ya ajabu shuleni ulikokuwa unasoma? Umekutana na haya majina, uyataka kiwa na kupachika. Sisi tulikutana nayo na unasemwa semwa kwa namna fulani, lakini sasa nimekubaliwa na Mungu, wakinikuta wananipigia saluti. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kwa lazima ukae kwa Mungu, lazima unyenyekee kwa Mungu, lazima umtafute Mungu kwa bidii. Neema lazima ije na watu. Okay, usijitafute sana kujipendekeza kwa mtu.
Hutaki wewe jipendekeze kwa Mungu, watakukubali tu.
Amina.
Nasema watakukubali tu.
Amina.
Waliokuwa wanapita wanakung'ong'a, wanakufyonza, kuna wakati wataitafuta hiyo nafasi wataikosa. Waliokuwa wapokei simu, kuna siku watatafuta simu yako hawaipati. Hiyo saa inakuja. Waliokuwa wanakudharau dharau, kuna siku watakuja hawana hiyo nafasi tena. Haleluya. Huwa najaribu kujiuliza, ukimwangalia Mama Samia alikuwa kwenye makamu wa rais. Najua kuna watu walimdharau, iki kimwanamke na nini, lakini hawakuwahi kuota ndoto kwamba Samia atakuwa rais. Sasa saa hii watatafuta nafasi ya kujipendekeza, lakini Mama Samia anajua tu huyu ni mnafiki, huyu tuliyekuwa tumeshikamana ni huyu. Saa hii anza kuandika wanafiki wako. Kuna saa inakuja watatafuta nafasi kwako, hawataiona. Wanakudharau kwa sababu huna kitu. Ni maskini wa leo, tajiri wa kesho. Kibali kitakuja tu. Nasema kama Mungu aishivyo, Mungu asiye na upendeleo, kibali kinakuja. Wanakudharau leo, kesho watakuheshimu. Wanakudharau leo, kesho watakupigia saluti. Haleluya. Achana hata binti, unaona vijana wanapita pita, waache wapite pite. Hiki wanakutoatoa kasoro. Huyu mwenyewe, huyu binti hafai, huyu sijui ana umbo, hana mvuto. Sikiliza, kuna siku atakuona ukipepea na shangingi ya waziri aliyekuja, na utawaalika kwenye harusi yako na utawapa kadi, watabaki kusema shikamoo hata kama ni wakubwa zako. Si upige makofi kwa Yesu? Haleluya, haleluya. Kwa unaona walimsifu Mungu na kuwapendeza watu.
Wote.
Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na nani?
Wanadamu.
Wanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza. Kibali, andika. Hizi ni faida za kuwa na kibali. Faida za kuwa na kibali ambacho tunasema kuna kuruhusiwa, kuna upendeleo. Faida, alafu nitakupa kitu cha kufanya, alafu maisha yako yatabadilika. Haleluya. Faida za kuwa na kibali. Namba 1, kibali kinakufanya uolewe, wewe ambaye hujaolewa. Binti upo? Haleluya. Ni mmoja tu ametaja. Mabinti wapo? Okay. Kibali kinakuja. Kibali kinakuja. Kinakufanya uolewe. Haijalishi sura yako. Hello.
Amina.
Nisema kuna mtu akivaa ile baibui mpaka chini, jumlisha uso wake mweusi, jumlisha na hiyo, alafu giza liwe tororo, huwezi muona. Lakini kwa neema waliopewa ni weusi, ila wana meno meupe. Wao unasema fulani uko wapi? Niko hapa. Hebu kenyua basi nikuone. Unapapasa mpaka unashika meno. Hata kama ni waivu. Sikiliza, kibali kitakuingiza usikostahili. Hivi umewahi kutafakari pamoja nami, unakuta binti mzuri mrembo alafu haolewi. Alafu unakuta yule ambaye mlikuwa mnasema huyu sio anafagia njia, anafagia barabara, ndo kesho unasherehekea harusi yake, tena ameolewa na litajiri la nguvu. Umewahi kuona? Neema ikija haiangalii sura yako. Mgeukie mwenzio mwambie vile vile ulivyo.
Vile vile ulivyo.
Mungu si mwanadamu.
Mungu sio mwanadamu.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kwa Kwa hiyo nini maana yake? Neema ikija haiangalii ni mweusi, haiangalii ni mweupe, ni mwembamba wala mnene. Neema ikija imekuangukia, imekuangukia tu. Hata utajiri ukija hauangalii sura yako, umbo lako, usomi wako. Kuna watu wamesoma sana hawana chochote, lakini kuna mtu hata la nne hajafika, lakini ni tajiri. Neema imeshuka kwake, haikujali elimu yake. Nisikilize, haijalishi umbo ulilonalo, Mungu atakutumia. Mungu atakufanya kuwa sehemu ya heshima, atakuketisha tu. Neema ikiwa kwako ni kila kitu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama hujaolewa kuna neema. Mgeukie binti hapo mwambie kuna neema imeshuka. Kuna neema imefunuliwa. Esther kwa mfalme wa Ahasuero. Esther ni mtoto wa, ni mjomba wa Mordekai. Esther hana wazazi, analelewa na mjomba. Na Mordekai amepata nafasi kwenye nchi. Anasema mtoto huyu namsomesha kwa shida, yuko mwenyewe mwenyewe. Ngoja kuna kugombea, lakini akamuona Esther malkia bila kujali ni yatima, hana baba, hana mama.
Nafasi ya hata
Neema ikamshukia. Esther ndo aliyepata neema. Esther ndo aliyeitwa malkia. Yamkini kuna watu walisema huyu hana chochote. Nisikilize, usikubali mtu audharau ujana wako, audharau mama wako, audharau baba wako, na wala usijidharaulishe. Saa inakuja. Nasema saa inakuja. Hata wale waliowahi kunipiga vita leo wanatamani uwepo wangu, lakini wanakosa pa kuingilia. Haleluya. Waliosema huyu haendi mahali, anaenda kufungua huduma, haendi mahali, anaenda kufanya, haendi mahali, lakini leo wananitafuta. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana hata adui zake anawapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa Esther kwa mfalme wa Ahasuero, akapata nafasi, akaolewa kuwa malkia. Sikiliza, kutoka kwenye hali yako ya uduni, Bwana nawe akakupandisha kama Esther kwa jina la Yesu. Bwana akakuinue kama Esther kwa jina la Yesu. Bwana aandae meza mbele yako machoni pa watesi wako wakiangalia. Na kuanzia leo usimuombee adui yako afe, muombee aishi siku nyingi ili aone mafanikio yako. Maana hayako mbali, Mungu anaenda kufanya. Sikia, baada ya dhiki faraja, baada ya huzuni, baada ya kilio. Kwa hiyo kama ulilia jiandae kucheka. Narudia tena, kama ulilia jiandae kucheka. Kama una huzuni jiandae na hiyo furaha. Kama una dhiki jiandae, kuna faraja inakuja. Nakwambia kuna watu wengine sio kwamba ni mwembamba, ni kulingana na dhiki. Lakini saa inakuja naye utaona unene wake. Haleluya. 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 Namba 2, kibali kinasababisha uchaguliwe kwa kura nyingi mahali penye uchaguzi. Na nitaongea uchaguzi kidogo tu. Kibali kinakufanya uchaguliwe kwa kura nyingi mahali penye uchaguzi. Kwa nini unachaguliwa wewe? Kwa nini si wengine? Kuna mtu hata ile NEC tu ile ya wateuzi wale hapiti. Sema jamani, tunataka kuandaa viongozi, hebu pendekezeni majina. Haliwi hata kwenye pendekezo basi. Hata tuje tuseme ameipata kura moja hiyo ambayo tunajua amejipigia mwenyewe. Haipo. Sasa mwingine hakupata kura. Sasa kwa bahati mbaya hakupata hata ya mke wake. Kwa sababu sasa ulijipigia kura, alafu unaambiwa umepata kura moja, mke wako alimpigia nani? Haleluya.
Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, sikia Matendo ya Mitume 1:12 hadi 26. Naomba hiyo tusisome, andika tu Matendo ya Mitume 1:12 hadi 26. Ni mtu anaitwa Mathia, wanatafuta mtu wa kukaimu nafasi ya Yuda. Huyu nimesema Matendo ya Mitume 1:12 hadi 26. Ukiwa umeandika. Huyu bwana katika kupiga kura, kura ilimwangukia, akakaimu ile nafasi. Kwa nini haikumwangukia mwingine? Kuna kibali mbele za Mungu na nani? Wale wanaoenda kwa mganga ili wachaguliwe, wanaenda kutafuta kibali eti. Umeelewa ninachosema? Sasa shida ikikutana na maombi yetu, Mungu tunataka atokae kwako, ongoza watu, ndio wanaangukiaga huko. Kwa sababu sasa wewe unaenda kwa mwongozo wa Mungu umchague mtu, yeye ameenda kutafuta cha kiganga ili apendwe. Saa ingine wanapewa hata mafuta, wapakwe mafuta ili wawe na kibali. Sisi tunayo mafuta ya Roho Mtakatifu Bwana. Haleluya. Ni kibali anatafuta apendwe. Sasa sikia, hatutaenda kwa mganga, yako mafuta ya Mungu. Sema amina. Nataka wakifika mahali wanataka mwenyekiti wa kijiji jina lako lipite. Unaniambia mambo ya siasa, si nini? Sikiliza, nchi huongozwa, mji husimama na wenye haki. Sasa kama haki huinua taifa, mpaka mwenye haki asimame hapo. Ukipewa usianze kusema mimi nimeokoka. Wewe ndo wewe. Ili wakija wanandoa hapo wachape injili kwanza. Piga neno, ongoza sala ya toba, baba na mama, umeponya ndoa na roho zao. Unakuwa meneja kazini, unasema asubuhi kabla ya yote tuanze kwa maombi. Kama sivyo anakuja yule ambaye anafukiza asubuhi na mavitu yake. Bwana akupe nafasi kwa jina la Yesu. Bwana akupe usupervisor kwenye usupervisor kwa jina la Yesu. Bwana akupe umeneja kwa jina la Yesu. Yaani hapo ulipo kiti cha Mungu kikatawale hapo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Yako maeneo mbalimbali ya kura. Lakini unahitaji kuchaguliwa upate kura. Nataka labda mtu asema kuna kazi nimeiona, nimeipata mahali. Sasa hebu pale kanisani sijui nani mnaona. Nani mnaona anaweza akafaa hapa? Ukiuliza Mama Faraja asema ni fulani. Na huyu yani naona kama fulani. Yani kila mtu ana face ni hapa. Afu unamchukua. Lakini kuna mtu ambaye hata kukumbukwa kwenye mawazo hutakumbukwa. Bwana akupe kukumbukwa leo. Mimi huwa nasikiaga Faraja, nasikia mtu amenipigia muda mrefu. Unajua mimi kuna wakati ni flash simu ikapotea namba zote. Kwa baadhi ya namba tu nilizokuwa nimeweka kwenye Google ndo zibaki. Lakini ashukuriwe Mungu nakusanya namba karibia zote tena. Yaani kuna watu sikuwa nao, mtu anakutafuta. Nimekukumbuka baba. Nimekukumbuka. Au ni mtumishi ampigia, unanikumbuka? Naambia namba zilipotea potea. Sema mimi ni rafiki yako, nimekukumbuka leo. Hiyo ni nzuri. Unavyokumbukwa hata kupigiwa simu ndio hivyo hivyo utakumbukwa kwenye hela wewe. Haleluya. Haleluya. Utatembea na feature tofauti. Utatembea na fadhili kwenye maisha yako. Utafadhiliwa na watu usiowategemea. Utasaidiwa na watu usiowategemea. Yaani utashangaa hii imekuwaje? Haleluya. Sio ndugu zako ila watakutendea. Na kama hujaolewa ujiandae. Mabinti nilijua unasema amina kubwa pia. Haleluya. Haya, Mungu anakuwa nawe na kutembea na wewe. Mungu anakuwa nawe. Hiki kibali hakuna raha. Yaani sio kuwa na watu tu. Mungu anakuwa na wewe na mnatembea naye. Hiyo Mariamu anaambiwa, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Anamwambia kwa kuwa umepata neema mbele zangu, nami nitakutendea mema, nitanyoosha mkono wangu, nitakutendea mema. Yaani hata kama hujui itakavyokuwa, leo neema ya Mungu itakupa kutembea na Mungu. Mungu atakufundisha namna, yani atakuwekea tu ndani yako, utatembea naye na atakutendea mema. Na iwe kwako, na iwe kwako. Kutoka 33:14, Kutoka 33:14 iandike, na hiyo Luka 1:28. Kutoka 33:14 na Luka 1:28. Nisomee haraka haraka hapo, afu nije kwenye utendaji wa kibali nimalize na namna ya kupata. Kutoka 33:4. 14, 14. Kutoka 33:14. Ndio. Hamna aliyepata hiyo?
Kutoka 33 mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Sema uso wangu utakwenda pamoja nawe,
nami nitakupa raha.
nami nitakupa. Uwe na raha. Uwe na raha sasa. Nasema siuwe na raha.
Mstari wa 15. Naye akamwambia, uso wako utakwenda pamoja nami, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Sawa. Pointi tu ni kwamba nimesema Mungu anakuwa nawe na kutembea na wewe. Ushirika wa Mungu. Ushirika wa nani? Sikiliza, hakuna raha kama kutembea na Mungu. Amen. Ninaifahamu siri ya kutembea na Mungu, na ziko faida za kutembea na Mungu. Luka 1:28.
Nasoma Luka 1:28. Sema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu uliyepewa Bwana yu.
Nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu.
Hebu tuachie hapo. Salamu uliyepewa neema. Hebu mgeukie mwenzako, mshike mkono,